Thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Hapa tiba ya tiba. Ukikosea masharti ni wewe mwenyewe. Mimi nakutibu, upeleke miguu yako huko. Ukienda kukosea masharti nenda kujifia huko. Mizimu inakushenyenta. Wameshenyenta wengi sana mahali hapa.
Bosi, unaona pisi ile pale?
Pisi
Iko pale, iko bomba kabisa.
Iko
ile pale.
Nimemuona sasa. Nenda kaongea naye. Wewe si ndio kila kitu?
Eh.
Wewe kaongea naye, mwambie bosi anakuhitaji bwana.
Nikaongea naye mimi?
Yeah. Kaongea naye. Mimi nakwambia.
Okay, sawa. Sister. Vipi? Nzuri, uko poa? Mambo mengine. Sister, samahani. Alikuwa anakuhitaji bosi wangu mara moja pale.
Kamwambia aje mwenyewe.
Naona mkaa bila kinywaji. Ukuagizie? Okay, sawa. Moja wanaleta mara moja.
Karibuni.
Asante. Unaweza ukatumia tena.
Kumbuka mimi ni mume wako. Nimetoka safari miezi 4 sijaonana na wewe. Unajua nimekumisi kiasi gani? Na ukininyima mimi nitapewa na nani? Kipindi chote hichi mimi nimekaa kama mwanaume nikijua nakuja kwa mke wangu. Usinifanyie hivyo.
Hapo sasa hivi ni usiku. Alafu nikwambia najisikia homa. Naomba nilale.
Usinifanyie.
Hapana. Sitaki. Sisikii yani kitu chochote kutoka kwako. Naomba niache nilale.
Sasa mapenzi gani? Mara mimi nimevaa nguo, hautaki kufanya mapenzi na mimi. Miezi 4 nimevumilia kwa ajili yako, mbona umebadilika? Nini shida? Kama kuna sehemu nimekosea, si unaniambia tu nabadilisha. Kweli. Unakuwa mkali bwana.
Si ulale, naomba ulale. Fanya ulale.
Nimekumisi mke wangu, nimekumisi mama wangu.
Hivi usichoelewa wewe ni nini? Usichoelewa ni nini? Naomba ulale.
Hata mimi nimesahau mke wangu. Hebu niambie nimekukosea nini mama? Niambie mama, nimekukosea nini? Basi kama kuna sehemu nimekukosea mama wangu, naomba unisamehe. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, babe, kwa mimi
Bwana baby baby nini? Si ulale.
usinifanyie hivyo mama,
Kwani wewe usichoelewa ni nini?
lakini wewe ni mke wangu.
Ni sawa, sijakataa. Nimekuambia hivi nimechoka, naomba nilale. Hivyo tu. Kwani wewe ambacho huwezi kulala nini? Mashuka si haya au nikupe shuka?
Ni nani lakini amekubadilisha hivyo?
Ah, bwana safari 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 safari.
Nani huyo?
Miezi 4 wewe ulikuwa unakaa huko wewe uko hauna issue unayoifanya.
Ah, mtesa sana mke wangu. Jesus, what is? Wewe mwanamke, wewe mwanamke.
Kwani wewe usichoelewa ni nini?
Ah ah, simama kwanza, simama kwanza, simama kwanza. Niambie huyu ni nani? Nataka unielekeze huyu ni nani?
Naona kwanza unanifuatilia sana eti.
Nakufuatilia.
Kumbuka uko kwangu.
Unaweka mwanaume kwenye wallpaper ya simu niliyokununulia mimi alafu unaniambia nakufuatilia. Huyu ni nani? Hebu niambie. Niambie vizuri huyu ni nani? Wewe mwanamke nitakuua. Huyu ni nani? Niambie huyu ni nani? Nitakukata kichwa. Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani? Nakulipia kodi ya nyumba, nakulipia chakula. Kitu gani sikupi mwanamke? Wanawake mna nini? Hujawahi kuniweka hata status ya WhatsApp. Leo kuna mwanaume unamweka wallpaper alafu unaniuliza kwamba nakufuatilia. Nataka nijue huyu ni nani, maana simu hii nimenunua kwa pesa yangu, nimekununulia simu mimi, unaweka wallpaper wanaume wengine. Huyu ni nani? Naomba uniambie huyu ni nani?
Huyo ndo mwanaume ambaye ameziteka hisia zangu kwa saizi.
What?
Ndo mwanaume ninayempenda. Yaani kiasi kwamba hata akiniambia nilale bila nguo nalala.
Naona mke wangu umeamua kuniumiza kabisa. Umeamua kunipa maumivu. Kosa langu mimi ni nini? Kosa langu ni kukuhudumia? Kosa langu ni kukupenda? Mbona nimekupa kila kitu? Kitu gani sijakupa? Hebu niambie, kitu gani sijakupa? Nimekupa kila kitu. Leo hii unaniambia kuna mwanaume unayempenda? Hapana, sitakubali. Labda kama mimi sio chifu.
Kwanza unadiriki kunikaba.
Na sio kukukaba.
Fanyia vitu vya ajabu, unaniambia na kukaba. Wewe ni mke wangu. Unanifanyaje vitu vya namna hiyo? Unaniambia kuna mwanaume unampenda mbele yangu.
Na sitamwacha.
Na nakwambia kitu nitakachoenda kumfanya huyo mbwa, hautakaa kumuona tena katika maisha yako.
Unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi.
Ninampenda.
Rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki. Kila napojaribu kukaa hapakaliki.
Sasa mambo vipi?
Poa vipi?
Uko good?
Poa poa.
Ehe. Vipi kuna mwamba nini au?
Mwamba?
Eh,
Mwamba aje?
una mpenzi au una mume?
Hey, we baba vipi?
Ah, tulia bana na wewe. Niambie sasa. Yupo ama hayupo?
Nikwambia nini mimi mke wa mtu vipi?
Kwa mtu?
Sasa
Wauni waga hatumaindi hizo pigo. Yupo hayupo, mimi nakutaka wewe. Au unasemaje?
hivi kaka na wazimu eti?
Ah, kiaje?
Kiaje? Nina mme wangu.
Una mume wako?
Ndio.
Sikia nikwambie. Mimi nataka leo nitoke na wewe, achana na hilo.
Utoke na mimi?
Yeah, achana na huyo.
Una wazimu eti? Labda sikia nikwambie kaka. Ninampenda mme wangu kuliko kila kitu cha hapa duniani.
Ah.
Yeye ndio yupo hapa. Umenielewa?
Wewe mwanamke haupo duniani wewe.
Hey, kaka naomba upite.
No.
Nampenda kuzidi kila kitu.
Sikia. Nataka nikudabangule kimoja tu.
Nidabangule? Hey, mume wangu mwenyewe ndio huyo hapo.
Eh.
Hodi mtaalamu.
Karibu kijana, karibu kijana, karibu sana.
Hodi hapa mtaalamu. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Asante sana mtaalamu. Ah, nimerudi mtaalamu.
Karibu sana kijana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nakusikiliza kijana,
Bwana mtaalamu, yule kijana anatoka na mwanamke wangu mimi, ananifanya mwanamke wangu asinisikilize kabisa. Alafu mimi mwanamke yule nampenda sana, nataka awe wa kwangu peke yangu. Nataka tumpoteze kabisa yule jamaa, ili mwanamke abaki ananifikiria mimi tu muda wote. Naomba unisaidie mtaalamu.
shida yako naijua.
Ndio, ndio.
Nasiminza mpaka mapulula laka wansagala. Wansagala. Kashinje. Ndilombo nilokeja unemo guneyo. Uguletuma masiza. Hapa ndo kwa mganga wa Ndele wa Ndele. Mti mkavu hauchimbwi dawa. Usijali kijana. Hapo umefika kwa mganga Ndele wa Ndele. Tunamaliza. Swala dogo tu hilo. Yupo Malkia atamaliza. Unanielewa?
Ndio mtaalamu.
Nitakupa kitu. Hicho kitu ukifika hapo kwako utakichimbia. Ukishakichimbia ina masharti. Malkia, kaa upumzike kwanza. Unamwona huyu? Huyu ndo yeye, huyu kijana. Kijana wetu anakusumbua ndo huyu hapa. Tumeelewana?
Ndio mtaalamu.
Huyu ndo tunaenda kuua. Tumeelewana?
Tumeelewana mtaalamu.
Tunaenda kumchimbia. Kwanzia sasa hivi utamchukua huyu na kuondoka naye kijana. Huyu tunaenda kumchimbia. Hapa kwa mganga Ndele wa Ndele hapashindikani. Mti mkavu hauchimbwi dawa. Kwanzia sasa hivi utamchukua huyu na kuondoka naye kijana. Tumeelewana?
Ndio mtaalamu.
Chukua, chukua, chukua. Usiogope. Hapa ndo kwa mganga Ndele wa Ndele. Mti mkavu hauchimbwi dawa. Unapoondoka hapa usigeuke nyuma mpaka unapoenda kumchimbia. Unakaa siku mbili ndani. Usipige simu wala kuongea na mtu yoyote. Baada ya siku mbili kuisha, ukishasikia jogoo tu kuwika, unatoka nje. Tumemaliza swala lako kijana. Unaweza ukaenda. Kashinje, tunacheza hapa nyimbo hii, tumemaliza. Sasa basi, muda wa kupumzika umefika.
Karibuni wanangu, karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana wanangu, karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Baba mjangu,
Hatujambo.
Shikamoo.
karibuni sana. Tuna nyanya hapa, tuna pilipili hoho, tunauza vitunguu na nani na limao.
Asante. Mama, oh, bei gani?
Hoho moja shilingi 500, karoti mbili shilingi 500 mwanangu,
Na karoti, limao.
limao shilingi 500 moja.
Basi naomba unifungie
Nikufungie nini mwanangu?
hoho, karoti na limao.
Haya, sawa mwanangu. Asante sana wanangu jamani.
Haya, asante.
Shilingi ngapi mama?
Hela shilingi 2500.
2500.
Ndio. Asante. Mama, utakuwa na chenji hii hapa?
Chenji hamna, sijauza toka asubuhi. Biashara mbaya leo.
Eh, kweli biashara mbaya. Wanangu, samahani, naomba niende nikaombe chenji.
Haya, sawa.
Nivumilieni wanangu.
Haya, nakusubiri.
Asante. Kaka samani, Naomba msaada wa chenji ya shilingi 10,000.
Sijauza ndugu yangu, sina.
Yaani siku ya leo hatari jamani. Ngoja nijaribu.
Chela hiyo kubwa vipi, mbona kakamia vipi wewe?
Hivyo mtoto kwako una kubwa.